Nikufe. Hiyo ndio ilikuwa emu yao, niseke sana na nikufe, alafu achukue.
Ndio imekuwa safari ya Grace Wambui ya miaka 13 katika Wizara ya Ardhi kutafuta stakabadhi ya umiliki wa ardhi ya ekari 2. Aliposikia habari kwamba Waziri Charity Ngilu alikuwa ametangaza marekebisho katika wizara hiyo, alifika na matumaini Jumanne wiki jana kwamba hatimaye safari hiyo ingefika kikomo.
Mimi sikufaidika, nilikuwa na kufuata mama. Mimi shida yangu ni hii.
Ila hata licha ya kuzungumza na Waziri Ngilu, alichotoka nacho ni ahadi tu kwamba atakaporejea wiki hii stakabadhi yake ya umiliki itakuwa tayari. Juma moja alilopewa lilikamilika leo. Mwendo wa saa 4:30 asubuhi, Wambui mwenye umri wa miaka 75 akawasili jijini Nairobi kutoka nyumbani mwake Kerugoya, moja kwa moja hadi Wizara ya Ardhi.
Nilipotoka hapa siku ya Jumanne, siku hii nyingine Wednesday, Ngilu alinipigia simu akaniambia atakuja ama atumane ndio nipewe title deed. Sikumuona. Leo nimekuja nijue nione atanifanyia nini ama ni nini itafanyika.
Wambui alikuwa ameagizwa kumtafuta mkurugenzi wa ardhi, lakini hata kabla ya hayo yote,
Title deed yako iko tayari mama. Si tulikuandikia barua na nilikupigia simu.
Nimefurahi sana.
Si nilikupigia simu?
Ndizo habari ambazo Wambui alikuwa anasubiri kusikia kwa miaka 13, ila mambo yalibadilika dakika chache tu baadaye. Stakabadhi yake haikuwa tayari. Badala yake aliahidiwa kuwa wakaguzi wa ardhi watafika shambani mwake juma hili ili kukagua ardhi yake kabla ya kupewa stakabadhi yake ya umiliki.
Survey imefanywa, sasa ni kulete tukupatie title. Sawa?
Thank you.
Okay.
Lini?
Hata wiki ujao utakuwa naye.
Kwanza aliniambia title yangu ni iko wakati tulikuwa pale. Sasa ananiambia anakaita survey, atakuja kusurvey na kuona vile hivi. Akitenda nione ndio nitajua kweli ni kweli.
Mazungumzo yangu na Wambui yanakatizwa na Mama Shankaron Dahir Haji kutoka Garissa. Mambo kwake ni tofauti.
On Friday nikapata title yangu kwa mkono.
Ni furaha ambayo Wambui pia anatumai kupata hivi karibuni. Ila kwa sasa anachoondoka nacho ni ahadi zaidi kutoka kwa Wizara ya Ardhi. Je, atasubiri hadi lini? Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.